Kawaida yetu kuahirisha ibada mapema, lakini leo tangu kanisa lianze, leo tumezindua siku ya kwanza. Kwa hiyo mmetufanya tufurahi sana. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Sisi tuko tunaendelea ili tengi la kutosha tu hapa chini.
Hivi ndivyo ambavyo sherehe zimekwenda baada ya kuachiliwa Mbarikiwa Mwakipesile, sio kwa kikubwa sana, kawaida tu, lakini ile furaha inayotoka ndani ya.
Kawaida tu.
Kwani injinia unasemaje?
Nataka tuwatumie, tunafurahia
Mtumishi wa Mungu, nimefurahi sana kupambana na watu kama nyie.
na kuwashukuru wote ambao wamekuwa sababu ya sisi kufurahi siku ya leo.
Sikuwahi kutegemea wewe uliwahi kutegemea kutembelea mtu kama mimi.
Unajua ni Mungu anatenda kwenye maombi tuliyoomba, lakini Mungu alitumia watu, kwa hiyo wote wabarikiwe.
Tuwe wote kama asubuhi.
Amen, amen.
Sisi tuko tunashiriki hapa, tunashiriki wali, bibi yetu hapa katuandalia, ametuandalia bibi yetu hapa na sisi.
Zetu hapa kasoda haka hamna hata akabibi kangu haka tuna yani
Msosi hapo umenoga.
Tunashukuru sana wote mliopambana,
Tunamshukuru Mungu kwa kutoka baba yetu.
mmetufanya leo tufurahi.
Sana.
Mmetufanya leo tufurahi. Sio kawaida yetu kuahirisha ibada mapema, lakini leo tangu kanisa lianze, leo tumezindua siku ya kwanza. Kwa hiyo mmetufanya tufurahi sana. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Sisi tuko tunaendelea ili tengi la kutosha tu hapa chini.
Hivi ndivyo ambavyo sherehe zimekwenda baada ya kuachiliwa Mbarikiwa Mwakipesile, sio kwa kikubwa sana, kawaida tu, lakini ile furaha inayotoka ndani ya mioyo hiyo ndio kubwa sana, hata kama ni ya kitambo tu.
Kawaida tu.
Maana watu wanasema mnajua atakayotokea kesho, nyie na mchungaji wenu mwenyewe huyu.
Kwa sababu hata wanafunzi kuna wakati walifurahi, kuna wakati walilia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa
Mchungaji wenu mwenyewe hana mpango wa kuacha kuongea. Anko Zadi, kuna nini humo kwenye sufuria?
Humu nimeamua kulia kwenye sufuria kwa sababu ya ile fulani nilionayo, nikaona nikilia kwenye sahani ambayo nimeizoea siku zote itakuwa vibaya. Kwa nimeona nitumie sufuria ili kuonesha fulani nilionayo ya mchungaji kutoka gerezani, kwa sababu sio kazi nyepesi. Tunawashukuru wote mawakili ambao wamehusika na wote waliokuwa nyuma kupigania hili swala, sio tu waliokuwa naomba, hata waliokuwa naam, tunaowajua na wasiowajua.
Tunaowajua na tusiowajua. Mungu awabariki sana kwa kweli.
Semage chenye utanani.
Sasa mko ngapi huko?
Karibu mtumishi wa Bwana.
Hadi jikoni mpo mnaokula.
Furaha imezidi kwa ajili ya baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile.
Bado tunaendelea kupakua humu wali humu nyama. Nyama hii hapa nyama.
Aisee. Mungu awabariki sana.
Sasa usemi chochote?
Mimi sina yaani unajua furaha ikizidi wakati mwingine maneno nayo.
Hausemi chochote? Tunasherehekea sherehe
Sherehe ya nini hizo?
ya baba yetu kuwa huru Mbarikiwa Mwakipesile.
Sasa mnajuaje kama atakaa siku mbili tu atamchukua tena?
Yaani hata kwa leo tu haijalishi. Hata wangemchukua jioni lakini tumefurahi.
Hawa ndo wafuasi wa Mbarikiwa Mwakipesile. Mimi nasemaje sasa? Jamani, hivi ndo sherehe zilivyoenda za Free Mbarikiwa. Hivi ndo zilivyoenda, na siku yetu ya Jumapili imeisha kwa staili hii. Ni kichache but mioyo yetu ina furaha zaidi ya chakula ambacho tumekula au natania. Basi mbarikiwe sana watu wa Mungu. Jamani, kila ninayemuona ananishawishi kumshuti.
Ilikuwa ina nini?
Ilikuwa ishuti. Na watu wenyewe sura mbaya.
Tuko hapa tunakula wali, sherehe tunakula wali. Tumepika kwa wali, tunakula wali kasherehe ketu na mchungaji wetu.
Hata kama kwa muda inatutosha tu.
Sawa bwana.
Kwa muda inatutosha tu.
Si tutasemaje sasa?
Wewe rudisha hicho mtoto.
Tukae ndani humo.
Jamani, ndio taliaga hii. Naona vituko.
Inatosha.